Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nikikwambia unitajie majina ya wasanii watatu wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika ya Mashariki, bila shaka huwezi ukaacha kunitajia jina la Faustina Charles Mfinanga, au kama hilo ulifahamu basi lazima utanitajia jina la Nandy. Kama atakuwa nambari 1 basi atakuwa nambari 2, kama hatakuwa nambari 2 basi atakuwa nambari 3, ila kwenye hayo majina matatu lazima jina la Nandy litakuwepo. Nandy amezua gumzo kidogo mitandaoni. Hii ni baada ya kuposti video ya mwamba mmoja akiwa amechora tattoo yenye jina la Nandy katika shingo yake, upande wake wa kushoto, upande wa kushoto wa shingo yake. Tattoo ndo kama hiyo unayoiona imeandikwa Nandy. Tena ni tattoo ambayo haifutiki. Watu wengi wameshindwa kujua huyu ni shabiki au ni naniliu wake, na baadhi ya watu wamehisi pengine atakuwa ni Billnass Bilnenga, lakini ukizoom vizuri hapa, hiki sio kichwa cha Billnass, wala hii sio shingo ya Billnass. So huyu ni mtu mwingine kabisa. Nandy ameposti hiyo video alafu akaandika caption ifuatayo: ni mapenzi tu, alafu akaweka emoji ya kopa. So anatuvuruga hapa, mapenzi tu na nani, ni shabiki au ni naniliu? So tunashindwa kujua hapo which is which, cause kuna taarifa zinasambaa sana mitandaoni, baadhi ya watu wakisema kwamba Nandy pamoja na Billnass jini mkatakamba tayari amekwisha katiza katikati ya huba lao. Mfano Soudy Brown alikuja na kuuliza hapa, huyu ni Nenga, alafu akaweka emoji za kuuliza, sio emoji kumradhi, akaweka alama ya kuuliza. Anaitwa Choka DJ akaja na kusema safi sana. Anaitwa nani huyu? Naona watu wengi hapa wamehisi pengine ni shabiki, baadhi ya watu wamehisi pengine ndo naniliu. Nadhani umekwisha nielewa. Lakini mwamba ndo hivyo amechora tattoo yenye jina la Nandy. Wewe unahisi huyu atakuwa ni nani? Atakuwa naniliu au ni shabiki kama ambavyo watu wengi wanahisi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Ukiambiwa sasa hivi uchore jina, uchore tattoo I mean, yenye jina la msanii ambaye unampenda kutokea hapa Afrika Mashariki, utachora tattoo yenye jina la msanii gani au mtu gani? Hata kama utachora tattoo ya kwangu mimi Middlesimba, basi sema. Ebane, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.